Wala takum minal ghafilin, wala usiwe miongoni mwa wenye kughafilika, wala usiwe miongoni mwa wenye kughafilika, ukawa wewe humtaji Allah, huna wirdi maalum ya dhikrullah, huna hizbi maalum ya kusoma Qur'ani wewe, huna utaratibu wa kujisomea Qur'ani wewe ni mughafil, wewe ni mtu ghafil, umeghafilika. Wewe huna wirdi maalum ya kufanya adhkari asubuhi na jioni, huna. Anta minal ghafilin. Sasa wala takum minal ghafilin, usiwe katika wenye kughafilika. Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo, hana adhkari zozote, yeye enda tu, haitakiwi. Utakiwa uwe min alladhina, anasema Allah, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ambao wanamdhukuru Allah hali ya kuwa ni wenye kusimama, hali ya kuwa ni wenye kukaa, na hali ya kuwa wenye wamelala juu ya mbavu zao. Hao ni katika ulul albab ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuwa katika hao. Na mara nyingi mtu ambaye hamdhukuru Allah, sheitani ndiye aliyekuwa amelitawala jambo lake. Istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah, sheitani ndiye aliyewatawala wao akawasahaulisha wao kumdhukuru Allah. Ulaika hizbu shaitan, hicho ndiyo chama cha sheitani, hizbu ya sheitani ni hiyo. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, hakika chama cha sheitani, kikundi cha sheitani ndicho kilichokula hasara. Sheitani yeye na watu wake amewaghafilisha, la Qur'an wala dhikrullah wala salat ala nabi, hana chochote yeye. Yeye yupo tu, aenda na masuruali yake, akirudi huku mara pandisha mikanda, mara hivi, yeye hivi apuyanga, kuna mambo yatafuta. Istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra Allah, shaitani amewatawala akawasaulisha wa kumkumbuka Allah, kumdhukuru Allah. Usiwe katika hao, wala takum minal ghafilin, usiwe katika wenye kughafilika.